Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole bwana akaweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na huyu mdada. Mdada huyu bwana sasa hivi ndo chemsha bongo ya mji.
Ndio story ya mjini.
Bado haijajulikana kwamba Diamond ni shemeji, ni mwanamke ambaye anaingia jikoni. Kwa sababu sisi kinyumba nyumba tunasema kwamba hivi unataka kuleta jiko, unataka kuchukua jiko.
Unataka jiko? Unataka kuchukua jiko? Sema bana, najua muda umeenda bana, toka Tanasha ameondoka sija kukutana na shemeji yako yeyote. Kwa hiyo bana, nimeona bora sasa hivi nisogeze mrembo kidogo kidogo, au anisaidia saidia kazi za nyumbani, muona vitu kama vile. Lakini sasa hivi ndio story kubwa mtandaoni, na Mama Dangote ile story yake imeshazimwa, kama Hamisa anachekelea, bora si maneno yamefanyaje, yamepungua, kwa sababu sasa hivi kuna story mpya.
Yeah. Sasa Juma Lokole bwana akamposti tena kwa mara nyingine na kuja kusema kwamba niwakumbushe tu kuwa mtoto mkia anao na wakumwagika, afanani na korosho yoyote. Manake ZARI na kwa maanake leo kamtukana ZARI bwana.
Juma Lokole, Juma Lokole ni kigeugeu. Yaani ukisikia kigeugeu unanigeu yeyote.
Afanani na korosho manake ZARI.
Wanawake wote ambao washawahi kupita mikononi mwa Simba. Yaani sio wanawake wote wale, ila sio wote ambao washawahi kupita mikononi mwa bosi wake korosho za Mtwara.
Wameshapita mwa Simba. Yeye anawaita ni
Aise. ZARI njoo uone huku ndugu yako ulitaka kumpa tiketi leo ikakusaliti.
Huyu tunaye hapa Bongo huyu. Huyu hadi kufa.
Yaani unaposikia kwamba unatema bigiji kwa karanga za kuonjeshwa, ndo huyo sasa Juma Lokole. Kaonjeshwa tu karanga, akatema zote jojo zilizokuwa nazo mdomoni, tupa kule. Kumbe karanga zile za kuonjeshwa, maskini anaweza kumbuka, bwana jojo zangu nisingefanyaje? Nisingetema. Sasa unamtema bosi ZARI kisa tu Mondi kafanya kitu fulani kipya. Na unamuita korosho ZARI.
Alafu unamuita korosho. ZARI unamuita korosho.
Korosho ZARI, Tanasha ni korosho jamani. Jamani
Atatanasha kwake haina shida ZARI. ZARI si ndio huyu shabiki yake mkuu?
mkuu. Anamuita korosho na kina Wema ni wakina korosho. Na Wema ni korosho pia.
Na Wema.
Juma Lokole sio kumwamini. Tu.
Na Wema pia ana trako.
So kwamba hana mkia, kwamba niwakumbushe tu mtoto ana mkia wa kumwagika, hafanani na korosho yoyote hapa nchini Tanganyika.
Ana wowowo. Mtoto anamkia tena wa kumwage. Maskini. Wema sasa alikuwa naye juzi tu hapo kwenye kuku SMS kwetu.
Wanapiga stori kabisa na wanabadilishana na Wema akasema kwamba mimi ndo mwanamke pekee Nasibu aenda alitaka kuja kuniletea posa. Sasa kusema yote yale, lakini yeye Juma Lokole anakuambia kwamba wewe ni mtu wa kawaida sana, hauna trako.
Hauna mkia. Naona hapa huyu hapa wa kwanza anasema kwamba hivi unamjua dingi yake? Baba Paula unamjua wewe? Ukipigwa mie simo. Juma Lokole akaja akasema kwamba mimi nahamia Dubai.
Jamaa wanaogopa sana.
Mimi nahamia Dubai. Kwani mimi wakinipata kunipiga mimi nakimbilia Dubai.
Analiogopa lizee. Unajua Wadachi ni hatari sana. Unajua Wadachi ni hatari sana wale watu.
Uholanzi kule.
Wale Waholanzi wale. Unasikia kama story ya makaburu. Hatari sana wale Wadachi.
Mwingine anasema kwamba Juma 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 Juma, yaani wewe mbinguni utachomwa moto vibaya, moto wako utakuwa ni zaidi ya yule msamvu wa Morogoro.
Msamvu nani? Mwenye stendi ya Msamvu? Sijaelewa.
Kunaweza kwamba Shirizembo tutanasha.
Anafanana na Tanasha. Watu wengi, yani asilimia nyingi ukiangalia wanapita wanakuwa wanaojua kufananisha watu. Anafanana na Tanasha, lakini mimi nimeangalia labda kisura kile chembamba chembamba na rangi kidogo unaweza wanafanana na Tanasha Donna Oketch.
Sasa kwamba she can't beat Tanasha, like it or leave it.
Kwa unajua katoa dongo Tanasha.
Kwamba she can't beat we see Tanasha. So like it or leave it.
Leave it. Kwa maana yake unajua kapiga dongo kwamba hafanani na korosho yoyote.
Yeyote.
Ndio maana hapa anatokea timu tofauti tofauti, kuna timu ZARI wataongea.
Kwa sasa kwamba Tanasha bado yuko juu. Team Tanasha naona hawapendi.
Wataki kabisa kushindanishwa mrembo wao.
Huyu mwingine sasa kwamba Tanasha mwenyewe ni kiboko. Kawaida sana huyu, hatushtui.
Watetemeshi.
Naona team Tanasha wamekuja wakamwaga.
Timu Tanasha ndio wamemind.
Kwa sasa kwamba subirini P-Funk awashushue ndo mtaacha shobo. Kwa sasa kwamba hata abebe dunia nzima bado hamtampenda. Mama Dangote, kuna mtu anapenda asipokuwa kwamba Mama Dangote kuna mtu anapenda usipokuwa Diamond. Wangapi imesifia? Wanafiki wakubwa nyie. P-Funk ndo atawamaliza na mtoto wake. Na maana gani huyo?
Kwamba wangapi hata kama angebeba dunia nzima hamwezi Hamtampenda.
bado hamtampenda.
Itafikia hatua tu mtamkataa.
Okay.
Kama itafikia hatua kama Dangote anafikia hatua anasema huyo hamna huyo, kama Hamisa pia alisema kwamba hivi, tafuta mwanamke ambaye atapendwa na ndugu zako, mameneja wako, mashabiki zako, sio mimi huenda.
Kwa sababu kwamba nawapenda sana Diamond na Tanasha. Kwa sababu kwamba wewe Tanasha mwenyewe kiboko. Kwa sababu kwamba yani tukumbushane tu, babake sio wa mchezo mchezo.
Unamuogopa sana mzee.
Kwamba yani tukumbusha
babake sio wa mchezo mchezo. Mzee yuko serious sana.
Subirini P-Funk aamke. Alipolala mtahama mji.
Watu wanamuogopa mzee huyo. Mzee ni hatari sana eh. Unaweza unapiga makofi.
Ila P-Funk ana mapisi makali Paula na dada yake.
Yeah, of course. Jamaa ana pesa, ashawekeza pale pesa nyingi sana. Wote hawa ni burudani. Uona mzee anatoboka na pesa za kusomesha. Ni unajua mpaka anasema kama mtoto anaenda chuo kikuu.
Kwa sababu kwamba mkileta mambo ya Kiswahili P-Funk atawazibua. Hana dogo yule. Anasema kwamba muulizeni dogo janja anamjua yule baba.
Kimbiza vibaya sana. Watu ni hatari sana jamani.
Sasa kwamba tumepata chombo, Tanasha yeye aendelee na Mwijaku wake.
Jamani, tena Mwijaku tena ameshakabidhiwa tena na nini Tanasha jamani. Wale ni washikaji.
Kwa sasa kwamba bado sana kumfikia Tanasha kisura. Kwa sasa kwamba wa kawaida sana, hata bi mkubwa wangu mzuri. Kwa sasa kwamba mwaka mmoja itakuwa ishaisha. Hata Tanasha alitangazwa kila mahali, lakini leo yuko wapi?
Kwamba tutafunga ndoa mwezi wa pili, tutafanya vitu fulani. Lakini mwisho wa siku mambo yanabadilika, yakabadilika kweli, yakawa yamebadilika na Tanasha pia. Yakaishia pale mahusiano mpaka leo.
Kwamba ndio wifi wa taifa eti kaka Juma au? Kwa sasa kwamba kwa nini korosho lakini? Kwa sasa kwamba vitu ni vipendavyo mimi ndo hivi. Sasa
Una cross back tunakula kwa macho.
Kwa sasa kwamba subirini uone timu Tangatanga wakipita pita hapa.
Ndio nani hao timu Tangatanga?
Sijui.
Jamani.
Kuna sasa kwamba Juma Lokole, hebu tupumzishe bwana. Kuna sasa kwamba wewe Juma unamjua baba yake huyu? Posti kwa tahadhari.
Wanamkumbusha tu. Wanamwambia sio kwa ubaya, wanamkumbusha babake ni moto.
Kwa sasa kwamba tumkumbushe tu, nyie hamuishi na watu, kila mtu ni mbaya. Anasema kwamba Petiaika hao watu ni wanafiki wote.
Usikubali.
Akina Juma Lokole wasikupambe kwa maneno.
Kusifia sasa hivi kama mkia upo. Ipo siku Tanzania kuambia mkia alikuwa ni kadogo kafupi, kamkia kasungula. Tulikuwa tunataka mkia wa kondoo. Yeye anakamkia kasungula wapi na wapi.
Tunasema kwamba Juma Lokole ndo kaingia kazini rasmi, mkia wa kumwagika.
Afu ipo siku atakuja abadilishe tena. Mimi nikumaanisha kama nilikuwa najua mkia labda ni mkubwa.
Sasa kwamba umeanza kwa kumpamba, tunangoja ajichanganye.
Waanze kumpondea, umshushue.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukuitie tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.